Korea Kaskazini imeanza kutuma wanajeshi kupigana pamoja na wanajeshi wa URUSI nchini Ukraine, shirika la kijasusi la Korea Kusini limesema, huku Seoul ikionya kuhusu tishio kubwa la usalama. Madai hayo yanakuja siku moja baada ya rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky kusema anaamini kuwa wanajeshi 10,000 wa Korea Kaskazini wanaweza kujiunga na vita hivyo kutokana na taarifa za kijasusi. Rais wa Korea Kusini Yoon Suk-yeol aliitishia mkutano wa usalama siku ya Ijumaa na kusema jumuiya ya kimataifa lazima ijibu kwa njia zote zilizopo. Kulingana na shirika hilo la kijasusi, wanajeshi 1500 tayari wamewasili nchini URUSI, huku duru zisizojulikana zikiambia vyombo vya habari vya Korea Kusini kwamba huenda idadi ya mwisho inaweza kuwa karibu 12,000. Haya yanajiri huku ushahidi ukiongezeka kuwa Korea Kaskazini inaipatia URUSI risasi kama ilivyoidhinishwa hivi karibuni na kupatikana kwa kombora katika eneo la Poltava nchini Ukraine. Moscow na Korea Kaskazini pia zimekuwa zikiimarisha ushirikiano wao katika miezi ya hivi karibuni. Wiki iliyopita, kiongozi wa Korea Kaskazini Kim Jong-un alimsalimia rais wa URUSI Vladimir Putin katika siku yake ya kuzaliwa, akimuita rafiki yake wa karibu. Mkutano wa usalama wa Ijumaa uliohudhuriwa na maafisa wakuu kutoka ofisi ya usalama wa kitaifa ya Korea Kusini, Wizara ya Ulinzi ya Kitaifa na Huduma ya Kitaifa ya Ujasusi, ofisi ya Yong ilisema. Washirika waliamua kutopuuza hali hiyo na kujibu kwa pamoja na jumuiya ya kimataifa kuwa kutumia njia zote zilizopo, ilisema. Madai hayo ya idara ya kimataifa ya ujasusi yanakuja siku chache baada ya vyanzo vya kijasusi vya jeshi la Ukraine kusema kuwa jeshi la URUSI linaunda kikosi cha Wakorea Kaskazini.
Nimetokea mkoa wa Morogoro. Mwanangu anasumbuliwa na ugonjwa wa moyo.
Uligundua lini tatizo hili?
Mama Samia aliwamwaga wale madokta hospitali ya mkoa wa Morogoro. Wakaniambia, Mama Bihawa, mwanao anatakiwa aende Taifani. Nikaja hapa Jakaya Kikwete na mwanangu akapokelewa, ameambiwa anatakiwa afanyiwe operesheni. Ila hiyo mimi sina.
Hiyo fedha ni kiasi gani ambayo inahitajika?
Mpaka sasa hivi nimetumia milioni 1. Haijalipwa hata shilingi 10. Na operesheni nimeambiwa awe na 3,655,000. Nilichokuwa nakiomba nisaidiwe msaada mwanangu aweze kutibiwa tatizo hili.
Unaweza kuchangia kupitia Tigo au Voda Lipa Namba au benki ya NMB kupitia akaunti namba zifuatazo: